Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.
Habari zenu, jambo Tanzania, jambo Afrika kwa ujumla. Leo nina furaha sana manake leo ilikuwa kama siku yangu ya kuzaliwa vile vile. Nafurahi sana leo niko na marafiki zangu, niko na Goldie nyuma ya kamera, niko na director wangu Bigi, mimi napenda kumuita Lincho, ni mchizi wangu wa karibu ama rafiki yangu wa karibu. Yeye ndo anawezesha vitu hivi vyote, kuvaa kwangu, kwenda kupelekwa saluni, kuwekwa hivi jinsi nilivyo kwa ajili ya Bigi. Bigi yeye ni sponsor wangu. Saluti sana kwako wewe ambaye unaweza kunitazama na unaweza kunicheki katika video hii hapa hii. Mke wangu msagaji ndio simulizi yako ambaye yuko hewani. Hichi kipindi chako kinaitwa Laiti Kama Ningejua, na msimulizi wako Abi Mastori hapa. Tuliishia pale sasa, yule binti ndio amemwangukia Ino katikati, ama amemwangukia kwenye kifua na mikono yake alimweka kwenye kichwa. Basi Ino alimwambia, umefanya nini? Mbona umekunywa sana na unanidondokea? Una maana gani? Anasema, we kwako ni ajabu. Sisi kwetu Ulaya huko ni jambo la kawaida, kwa sababu nimeishi sana Ulaya, naona ni jambo la kawaida. Kiukweli Ino alikuwa anatetemeka sana sana na hofu kubwa. Kiukweli Ino alimwambia yule msichana, kwani unataka nini? Kwa nini wewe umelewa hujaenda kwenu umekuja huku? Na baba yako ni mkali sana, na baba yako ana hela, akija kulijua hili mimi si nitakufa. Akamwambia, baba yangu mimi yeye ndo ananielewa kuliko mtu mwingine yoyote. Maneno hayo anasema yule binti ambaye alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Shukuru. Basi yule Shukuru kwa kawaida Ino akamuuliza, kwa nini umeamua kuitwa jina Shukuru? Akasema, baba yangu alitafuta mtoto kwa miaka mingi sana na hajawahi kupata mtoto. Ino bado alimuuliza, kwa nini sasa hajapata mtoto na wewe ulipatikana vipi? Anasema walikwenda paka kwa mganga, mama yake huyo Shukuru pamoja na shoga yake ama rafiki yake, wakaenda paka kwa mganga. Walipofika kwa mganga, yule mganga akamwambia, je, nyinyi mmekuja huko kwenu na mmetokea mbali sana paka huku Morogoro Matombo, na baada ya kufika nyinyi mnahitaji mtoto, kweli si kweli? Yule mama yake Shukuru akasema ni kweli. Akamwambia, sasa kama mnahitaji mtoto, hapa kuna masharti ya dawa ambayo nitawapeni. Hizi dawa utapopata ujauzito na ukijifungua utakuwa chizi. Yule mwingine alishtuka, lakini mama yake Shukuru alikubali kusema kwamba niko tayari kuwa chizi, lakini nahitaji mtoto ili niondokwe na aibu hii. Ambayo unanisikiliza, endelea kusikiliza kiumakini, utakuja kupata maana kwa nini imekuwa hivi. Basi mama yake Shukuru anasema yeye alikubali na akafanyiwa dawa. Baada ya kufanyiwa dawa akaja akazaliwa mtoto. Baada ilipofika miezi mitatu, yule mtoto akarudishwa tena kwa mganga. Baada ya kurudishwa kwa mganga, yule mganga akasema sasa hivi mwanao hasumbuliwi tena na kitu chochote na wala kitu gani. Sasa yule mama yake Shukuru akamwambia, basi naomba umpe jina mwanangu. Yule mganga akasema sina jina la kumpa, ila ngoja nikuitie mke wangu. Yule mwanamke wa mganga alipokuja akasema, kuanzia leo hii huyu mtoto aitwe Shukuru, maana unamshukuru Mwenyezi Mungu. Kiukweli inasikitisha sana, mama ambaye alifikisha miaka 35 alikuwa hana mtoto kabisa, akaja kumpata mtoto kwa njia ya maajabu. Basi yule mganga anasema akamruhusu mama Shukuru aende, akakaa tena mwaka mmoja. Mwaka wa pili ndipo yule shoga ambaye aliyokwenda na mama Shukuru alipokwenda pale kwa mganga akaambia utakuwa chizi, akamfuata mganga na akamwambia, wewe ulisema kwamba mtu akishapata ujauzito na akienda kujifungua atakuwa chizi, mbona shoga yangu hawi tena chizi? Maneno hayo Shukuru anamweleza Ino akiwa pale kitandani, huku akimshikashika taratibu, huku akimpapasa na huku akiwa anamtazama na macho malegevu. Kiukweli Ino alibaki na duaa na sauti ile ya mahaba ilimchanganya sana Ino. Basi tunaendelea na kule ambapo alipofika. Yule shoga yake mama Shukuru akamuuliza mganga, mbona ulinidanganya mimi? Matokeo shoga yangu akapata mtoto na leo hii hajawa tena chizi. Anasema hapana, kipindi nilichokwambia hujanielewa vizuri.
Maana ya kuwa chizi kwamba ukishazaa mtoto na akishakuwa umri mdogo, basi hata we mwenyewe unaweza ukakaa ndani unaongea na mtoto na kumuuliza mtoto unataka chakula, mtoto unataka hichi, yeye yule mtoto akujibu. Huo ndo maana ya uchizi, kipindi unacheza cheza na mtoto, sio uchizi ambao uliokuwa unafikiria wewe. Kiukweli yule shoga yake Mama Shukuru alilalamika sana na kusema kwamba alikosa bahati. Stori ya Shukuru iliishia hapo, na akamuuliza sasa, hebu nipe stori wewe, siku zile yule mtu ulimtazama mpaka ukadua ilikuweje? Kiukweli kipindi hicho chote Ino alichokuwepo anaulizwa hayo maswali, Ino anavuliwa shati taratibu, na mwanamke akiwa huku anampiga mabusu sehemu ya mashavuni pamoja na kifuani. Kwa wewe ambaye unanisikiliza, sehemu ya 5 inaishia hapa, usikose sehemu ya 6. Wananiita Habi Mastori. Hii simulizi yako inasema mke wangu msagaji. Saruti sana kwenu nyinyi ambayo mnanitazama, na saruti sana kwa rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mawaziri wake pamoja na bunge lake tukufu. Kinga ni bora kuliko tiba. Jikingeni sana vijana, maradhi ni mengi. Saruti, chao.
Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.